Bado mpo salama? Shughuli zinaendaje? Ramadhan Karim, Swaumu Makbur. Hebu sikiliza hii kutoka kwa El Bugatti Haji Sunday Manara.
Mimi jana nimesikiliza interview na leo nimezifuatilia mitandaoni ya Rais Karia. Sijui kwa nini amefanya vile, sijui mpaka sasa hivi najiuliza why, yani mpaka ameenda kutoa statement kama zile, kwa nini? Anataka kutuambia nini? Lakini nikisikiliza na nikisoma body language ni kiburi cha madaraka.
Hapo panatosha kwenye neno kiburi cha madaraka. El Bugatti Haji Sunday Manara akimchana presidenti wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace John Karia kwamba yeye ana kiburi cha madaraka, na hii ni kutokana na kauli yake aliyozungumza wakati akitokea kule nchini Misri kwenye mkutano mkuu wa CAF ambao ulikuwa na ajenda ya uchaguzi ambao yeye amechaguliwa kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na kueleza kwamba kuna watu wanataka kuharibu mpira wa soka la Tanzania na atadili nao. Haji anasema ni kiburi cha madaraka. Sasa mashine ya kuongea, semaji la CAF Ahmed Ally amekuja na kumjibu bwana El Bugatti. Ameposti picha hii ambayo waliposti shirikisho la soka Tanzania, mafanikio ya mchezo wa mpira wa miguu chini ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia katika kipindi cha hivi karibuni kwenye utawala wake. AFCON ya Misri 2019, AFCON ya Ivory Coast 2023, AFCON 2025 Kameruni, lakini CHAN 2021 ya Cameroon na CHAN 2024 ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Alafu akaandika namna hii, maneno makali kwelikweli yametumiwa na Ahmed Ally, mashine ya kuongea, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Mafanikio hayo yote chini ya utawala wa Wallace Karia, Ahmed ameandika hivi: anatokea mwehu mmoja anamdhihaki huyu rais au kikundi cha vijana hovyo wanadhihaki mamlaka za mpira wetu. Hii nchi uhuru umepitiliza sana. Wallace Karia, TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuheshimiwa, kuenziwa, kutunzwa na kulindwa, maana wanafanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi kubwa kwenye mpira wetu. Yote tuliokuwa tunayaota kwenye mpira sasa hivi yanatokea. Yale tulodhani ni magumu kwa Karia yamewezekana, na kama haitoshi tunaiona kesho njema ya mpira wa Tanzania chini ya Karia na wenzake. Presidenti akamtagi pale Wallace Karia, na uongozi wako na TFF na bodi ya ligi, msirudi nyuma na msikubali mtu akarudisha nyuma. Sasa hivi tunawaza World Cup, tunawaza utawala wa AFCON na ubingwa wa Afrika ngazi ya klabu. Kama humpendi Karia, penda mafanikio yake. Mashine ya kuongea Ahmed Ally ametumia neno mwehu. Je, mwehu ni Haji Manara? Ametumia neno kikundi cha watu cha vijana wa hovyo. Je, vijana hovyo ni Yanga Afrika na uongozi wake, wale ambao wanajifanya hawaitaki bodi ya ligi ama vipi? Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akizungumza na akijaribu kueleza mafanikio ya rais wa TFF Wallace Karia. Anatakiwa kulindwa, kuheshimiwa na kuenziwa kutokana na hiki anachokifanya.